Amani ya Mwenyezi Mungu iendelee kuwa nawe msikilizaji na mtazamaji wa Kwetu News 24 popote pale ulipo. Ni ule muda mzuri tena wa kuweza kujuzana kile ambacho kinajiri mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Usikose kusubscribe channel yetu ikiwa ndo mara yako ya kwanza kabisa kuja kujiunga nasi. Usikose kucomment, kushare na kulike ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pale ambapo tutakapozirusha angani. Leo hii tutagusia kile ambacho kinajiri ndani ya nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na majanga yote ambayo nchi ya Kongo inaendelea kuwa nayo katika kipindi hichi kigumu cha uvamizi wake dhidi ya nchi ya Rwanda. Msikilizaji, leo tutatuhama mashariki mwa DRC ambapo mizozo ya kivita, utamaduni pamoja na vitu vingine inavyoendelea huko kwenye nyanda za juu za tarafa la Fizi, Uvira na huko Mwenga. Tulikuwa bize kuweza kuandaa kile ambacho utakachokisikiliza ambacho ni cha ukweli na uhakika kutoka kwenye uwanja wa mapambano. Msikilizaji, tuzungumzie vita vya nyanda za juu za tarafa la Fizi, Uvira na Mwenga. Vita vya nyanda za juu za tarafa la Fizi, Uvira na Mwenga.
Jambo bwana journaliste, huko ni Goma, tunapatikana Goma, ila tumekuwa tunataka kuambia serikali ya Kinshasa ijitahidi sana kuona kwamba wanaweza kutosha mwaikao ambayo tuko ndani huku. Watu Goma wanateswa sana, wanateswa sana, donc tunalia mu namna yote, ila serikali ya Kinshasa ifanye nguvu ili ije ituokoe katika mateso ambayo tunaishi. Wao siku kwa siku wanafournir effort, wako nafanya madéplacement kila siku. Ukitwala kwanza hii journée ya jana waliweza kuongeza effectif yao, wanapita kwa maji, wako nenda huko ng'ambo ya Bukavu. Sasa ni kuambia serikali yetu nao vile vile nao iongeze nao effort, iongeze wasoda ku ligne de front, sababu wao wako nafanya ile ma mouvement sans famille, waendelea kutuma majeshi huko ng'ambo za Bukavu kwenye shamba la mapambano, ila ni lazima sasa nanyi kama vile watangazaji mwapashe majeshi yetu, mwapashe majeshi yetu nao vile vile nao wa renforcer, watumanishe nao renfort. Tulikuwa msiku zile zilipitaka tulianza sikia ke majeshi yetu washa kufika Kavumu, washa kuwa proximité na Kavumu, ne nyuma kidogo tena tukiwa sikia oh, majeshi yetu tena haiko. Tuliweza kusikia ke majeshi yetu washafika Rubaya, tukifurahiaka, lakini punde si punde wakiweza kutuambia que non, walifanya repli stratégique. Ile itakuwa mpaka siku gani? Mpaka lini? Hatuwezi kuwaelewa kabisa bwana journaliste. Ndio tunaomba serikali yetu ya Kinshasa, wamesha kututupilia watu tena hawatumiki kazi zao kama vile kawaida eh. Ndio tunaomba kabisa viongozi, rais wetu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ajitahidi kuona namna gani ataweza kututoa ndani ya mateso. Tumeshakaa kama wana wa Israeli eh, mateso ya Misri. Ila sasa mututetee huko ng'ambo za Kinshasa, ile baaventure hao wako ndani kule, wajue kama wenzao wako déterminés, wakikamata zile zingine mamiji, wakibana kama vile Lubumbashi, wakibana kama vile Kindu, Manyema. Sasa wale watu wa Kindu wataenda wapi sasa? Ndio kwa maana watie nguvu, watie nguvu. Nijua mkuona Magoma siku za vita hamkuvishi meshie tuko sie tunaishi hapa Goma mwanzo mpaka mwisho. Kwa hivyo nafikia ti leo hii tuko na tuko tunasubiri kila conséquence yote eh. Tuseme kwanza, mimi niko babangu mimi kwanza alikuwa mwanajeshi, tushasubiri conséquence, aliweza kufa kwenye mapambano, ila sasa hamjui namna gani tuko tunasubiri huku government ya Kinshasa. Bila kweli muweze kujitahidi. Tunatuma ujumbe kwa rais Avion ziko pale, avion, kazi ya avion ni nini? Hatuyakaona hata siku moja hata kazi ya ile ba avion. Mais wanatuacha tu mkeskese, wanatudanganya ati wanapambana wanapambana, mais hatuone kabisa ile qualité ya ile avion ni kazi yao ni gani. Ndio kwa maana tunasema mtutetee huko. Ndio bref ilikuwa kuwaambia kama wao wako wanatuma majeshi siku kwa siku, wangali wanatumana marenfort kule Sud Kivu, ndio si possible bako wanakuwa na ba position ba mwa huku mu Nord Kivu. Kumbe ni lazima mjitahidi muone kwamba ama basi wapige attaque ya ngamo mbili, wapige kule Sud Kivu na wapige huku Nord Kivu. Sisi huku hii renfort force yenye iko huku mu Nord Kivu juu basha calculer que huku hakuna attaque, ndio wanaanza fanya ile ma mouvement sans famille, wanatumanisha kule ngambo ya kule Bukavu, c'est ça en question. Wako donc wanatuma majeshi yao wote huko ngambo ya Sud Kivu, faute de quoi wazalendo ambao wako huku muparke huku hawana renfort ya kuwasaidia, ila wao kabisa na kusema eti wakule wapate chakula ya kula inakuwa vigumu, sababu hawana renfort. Wanapaswa waanze attaque, mais renfort itatoka wapi? Munitions zitatoka wapi? Ndio kwa maana gouvernement ya Kinshasa iangalie namna ya kumaliza ile shida yote. Mimi niko na ndugu mloko yangu alikuwa mzalendo, alikuwa huko ngambo za Ufamandu ndani ya mapambano. Nyuma tu mtu anajitoa, akishajitoa anaenda mkizalendo, enfin umesha bana mwingine kama ngapi hivi, unasikia tena repli stratégique. Ile mambo ya ba repli stratégique ndio imeshakuwa leta défi yote, ishakuwa leta défi yote. Rubaya ilikuwa déjà ishakuwa tombée, mais ile ba ordre mal donné yenye kwa napitikana kwa ligne de front, oh, unasikia tena muda kidogo ati wamerudi nyuma. Wakati wakaji wa mji wa Goma wanaanza shangilia ati wanakuja kugombolewa, nyuma tena wanasikia ati tumepigwa, tumerudi nyuma. Sasa kwa hiyo tasema hayo ni mapambano ama ni kitu gani ambayo inaendelea hapo? Sasa donc wajikaze, waangalie gisi watakuja renforcer wenzao ambao wako mu parc de Virunga, yani ma FDLR na wazalendo wengine na FARDC ambao waliwezaka kukaa huko juu. Sasa ndio kwa maana tunasema wajitahidi, wakibana hizo maeneo déjà déséquilibre itakuwa. Wasiwaze huko tu ngambo ya Sud Kivu, wawaze na huku Goma ke kuko déjà trou yenye iko vide. Unaona force yenye iko hapa Goma iko kidogo par rapport na yenye wako déjà wanatuma kule ngambo ya Mikenge kule na kule ngambo ya Mapwe Zero. Unaona vile huku huko matrous ziko vide, ndio kwa maana wajitahidi wazalendo ambao wako huko ma Haut Plateau, Ufamandu, Ngungu, huko kote Bunyakiri, bon, wajikaze waangalie gisi nao wanaweza fanya attaque. Njo vile mkubwa.
Ni kushukuru kwa kusikiliza habari zetu, msikilizaji wa Kwetu News 24. Usikose kuungana nasi katika habari zetu zijazo. Kwa heri kwa sasa.